Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Mhandisi Zena Ahmed Saidi amesema mfumo wa vibali vya kusafiria nje ya nchi kwa viongozi wa serikali na watumishi wa umma utaleta tija katika kuokoa fedha za serikali. Ametoa kauli hiyo huko ukumbi wa Wizara ya Fedha Gombani Pemba wakati akitoa mafunzo juu ya mfumo huo kwa maafisa wadhamini, wakuu wa taasisi pamoja na waratibu wa taasisi. Amesema mfumo huo utasaidia kupunguza muda na gharama ikilinganishwa na mfumo wa awali.
Lakini mfumo huu utaleta tija sana kwa serikali kwa sababu tutaanza kuona kwa urahisi kiasi cha fedha zinazotumika kwa ajili ya kuwapeleka watumishi nje kwenye safari za aina mbalimbali. Na hizi haswa ni kwa zile ambazo zinalipiwa na serikali au zinakuwa na mchango wa serikali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa serikali ya mtandao Seif Said Seif amesema miongoni mwa jukumu la serikali mtandao ni kufanya tathmini na kuangalia hatua iliyofikiwa na mifumo hiyo.
Mfumo wa e-office wa Masjalol ni mfumo ambao umeleta mabadiliko makubwa, una lengo la kuleta mabadiliko makubwa serikalini na utarahisisha taratibu zote za utendaji hizi masuala ya mawasiliano. Tunapata taarifa kwa sababu ni moja katika jukumu la wakala ya serikali mtandao kufanya tathmini na kuangalia hii mifumo tumefikia hatua gani.
Naye afisa mdhamini afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Halima Khamis Ali amesema lengo la mifumo hii ni kurahisisha, kupunguza gharama na kuleta maendeleo kwa taifa.
Mifumo hii inaanzishwa makusudi kwa ajili ya kuondosha urasimu, kupunguza kosti kwa namna tofauti, lakini vile vile kuleta mageuzi mazuri na maendeleo makubwa katika serikali yetu.
Kutoka Pemba, Abdullahi Mbaruk, wajifunze in Advance Online TV.